Kupitia ukurasa wa Instagram wa Marioo Toto Badi ameweza kushare moja kati ya story ngumu sana kuweza kuizungumza, lakini tunakuletea hapa kwa sababu ni story ambayo yeye mwenyewe ameweza kuizungumza. Kama unavyomuona yuko hospitali, na video hii imekuwa na maneno ambayo yeye ameweza kuyazungumza, na hapa moja kwa moja amemzungumza na kummention mtu ambaye amekuwa akifanya naye kazi, lakini pia tunafahamu namna ambavyo aliweza kumtoa Chino. Sasa nataka nikusomee hiki kwanza alichokizungumza hapa. Marioo amesema haya maneno kwamba ndugu zangu, naomba mnisaidie kumuuliza Chino nini niliwahi kumkosea ambacho mimi sikijui zaidi ya kumuonyesha upendo na kumsapoti. Hili swala nimelikalia kimya muda mrefu sana, lakini sasa naona limekuwa too much, na mimi pia ni binadamu. Kila ninapojitahidi kutengeneza mazingira ya amani na kukubali kuonekana fala, hili kila mtu aishi maisha yake, wananiona mimi ni mnyonge. Hivi ni nani kamwambia Chino kuwa akitaka kuendelea kimuziki ni lazima anizalaulishe na aonekane ama na matatizo na mimi? Kama mnakumbuka, alitoka kuniongelea vibaya sana kwenye mitandao, mimi nikakaa kimya, baadaye akaja kuniomba msamaha nikamsamehe, lakini nashangaa sasa hivi ameanza tena kuniongelea vibaya kwenye mitandao na kunidharaulisha. Naombeni mmuulize, pengine yupo na sababu za msingi zinazompelekea yeye kutaka kunilipizia mimi ubaya pamoja na mazuri yote niliyowahi kumfanyia hapo nyuma. Akaendelea kusema kwamba mpelekeni hizo maiki na kamera zote, awaeleze nini kibaya niliwahi kumfanyia na waruhusu. Lakini pia kwenye hii video ambayo yuko hospitali akasema hii chuki kiukweli kuisoma inakuwa ngumu kidogo kwa sababu kuna weupe, alafu pia yeye ameweza kutumia maandishi meupe, kwa hiyo kunakuwa kuna changamoto, kuna changamoto kidogo kwenye kuisoma hii moja kati ya posti ambayo ameweza kuiposti. Lakini hii posti bana, kuna maneno ambayo ni mazito sana ambayo ameweza kuyazungumza Marioo. Hasa hii posti amesema hii chuki sijui imefanyaje hapa, naanza kuamini pengine ni kweli alitaka kutumia watu, alihusika kutuma watu waniwekee sumu ambayo namshukuru Mungu tulifanikiwa kuiwahi hapo masiku yaliyopita, kwa sababu pia yapo maneno tuliyasikia akisema kwamba kitu kinachomtesa zaidi ni mimi kutajwa kwenye historia ya maisha yake. Kweli ndio tumefika huku, naomba mumuulize, nimewaruhusu. So hii ni moja kati ya story kubwa sana ambayo ameweza kushare na sisi Marioo, na kiukweli kuna maswali mengi sana ambayo tunajiuliza kwa sababu tunawaogopa wasanii, lakini kwa video ambayo ameweza kuiposti Marioo yuko hospitali, tunaamini hichi ambacho ameweza kukizungumza. Lakini pia kuna mengi ambayo yamekuwa yakizungumzwa kama kiki, lakini hatujawahi kuona Marioo akifanya kiki kama hizi. Hii ni moja kati ya story kubwa sana. Tuambie hapo kwenye sehemu ya comment hiki ambacho ameweza kukizungumza, lakini baadaye baadaye kidogo tutakuja na recap ya story nzima ya Chino pamoja na Marioo.